Yes, to our able supportive family, once again, good afternoon. Yeah, I'm very, very much glad, guys, to be with you at this particular moment. Na tunasema ni shukran, shukran, shukran kila wakati, si ndio guys? Yeah, guys, kabla hatujasonga mbali, na tuambie ni nini haswa tunacho hapa sasa hivi. Let me give a chance to my brother here, Nicholas, aweze kuwasalimu nyinyi wote na awajulishe hali pia, si ndio? Nicholas, can you talk to these people?
Yes. Hello, hello good people, hello family. I hope mko salama, kila kitu kiko shwari. As you can see, tuko mahali na hapa bado hatujui, tulitumwa tu jana na Saint mkijua. Ni kazi tu, na mkumbuke kusubscribe, like and share. Alex, before tuendelee, si tuanzie na maombi.
Yes. Amen, amen, amen. Guys, before tuendelee, let us have a word of prayer. Let us have a word of prayer. You remember we were told, kama tuko kwa mission, tukiomba, aswa kama sasa hivi, hatufungi macho. Hatufungi macho, unakuwa rada, si ndio? Let us have a word of prayer. God the Father, the Son, and the Almighty Lord, Jehovah Lord, we bow you this afternoon for the tender protection you've enabled us to see this day once again, Jehovah Lord. I just want to continue glorifying and worshiping your name, Jehovah Lord, since you are the Almighty Creator. In the mighty name of Jesus Christ, I do pray.
Amen.
Jesus. Nicholas, as I was praying, something just came to me. Something just came to me. Guys, ni kama leo tunaenda kushuhudia something different. Ni kama leo tunaenda kushuhudia something different.
Something different. Lakini Saint alisema aje leo?
Wacha. So first, before tusonge, guys, you remember the story of the bottle of yesterday?
Yeah. Yeah.
Venye Saint alikuja aka reveal everything.
Yeah.
Na akasema kwamba watu watoe majina zao kwa bottle of destiny.
Nakumbuka vizuri.
You remember the sacrifice was
The sacrifice was 2 2 2 2.
2222.
Yeah.
Yeah, guys, ensure umedelete jina yako, ensure umedelete jina yako. Yeah, remember alituambia kuna over 3 million, si ndio?
Yeah, over 3 million.
3 million people in that. 3 million people in that. Guys, mi najua tunaweza, and we have to be safe. We have to be safe and get prepared of everything, si ndio? Yeah, guys, bila kupoteza muda, we are in a certain place. We are in a certain place as we were directed by the power of the Holy Spirit tuweze kufika hapa. Tuweze kufika hapa. Na right besides me niko na kamama ka fulani.
Mwambie songa karibu.
Alitupigia simu kwamba anataka kutuona, si ndio? Anataka kutuona. Just come close.
Songa karibu.
Just come close. Sijui ana jambo lipi, ana jambo lipi. So guys, tuliweza kufika this place just because of the purpose of this lady here. Aliweza kutu reach out na tukasema ni nini haswa, manake we are still around Kisumu. We are still around Kisumu, and remember, sisi we go as per the instruction. We were instructed tuweze kumeet haswa tusikilize ni nini haswa kinamsumbua, si ndio? Yes, how are you?
I'm good. Yeah.
Yes. Yeah, maybe unaweza anza na introduction then kiasi tueleze ni jambo lipi linakusumbua sana haswa ikakufanya ukatutafuta kwa wakati huu.
Okay. By my name, I'm called Mona Lisa.
Mona Lisa.
Yeah.
Oh, nice.
So I'm a resident here in Kisumu.
You are a resident here.
Yeah.
Yeah?
So I've been having some difficulties seeing a spiritual image of a certain kid disturbing me all over. Whether I'm eating, sleeping, I can't even rest. Even a moment you can't take.
Spiritual image.
Yeah.
Seeing a kid following you all over.
Yeah. All over, everywhere I go. It comes in images.
Jesus, that's serious.
You can't sleep. At times you feel the touch of that kid.
Yes.
Even eating, you can't. At times the kid also disappears with the food.
Maybe kusaidia hawa watu wetu, there are a number of family watching us right now.
Yeah.
So maybe unaweza combine na Kiswahili, Kizungu.
Okay.
Atuelekeze, si ndio?
So imekuwa changamoto sana hapo kwa nyumba, yani hakuna amani kabisa.
Yes.
Yeah, so nimekuja hapa leo ndo niweze kupata usaidizi.
What?
Nimekuwa nikiwafuatilia kwa mtandao zenu.
Yes.
Yeah, and I've seen you being the deliverance.
Amen, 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 amen. Yes.
So I came for assistance.
Amen, amen.
Yeah.
Before tuendelee, mimi niko na swali. First, umesema umekuwa ukiona mtoto akikusumbua sana.
Ndio.
Anakukujia kwa ndoto ama anakukujia tu physically hivi?
Anakuja physically.
Physically.
Yeah.
Nicolas, songa hapa karibu.
Soma back. This is serious. Hii kitu ni serious, lazima tuangalie ni jambo lipi, si ndio? Yeah. So umesema anakuja physically.
Ndio.
Let me maybe nikuulize, umewahi zaa?
Bado.
Haujazaa?
Bado.
Are you married?
No, I'm not married.
You are not married.
Yeah.
This is serious.
Alafu nikuulize, can you figure out the image of the kid ama ni tu mtoto mwenye hujai muona?
No, ni tu kwa hizo nini, the spiritual phone amekuwa akikuja nazo, lakini sijaimuona pale popote.
Yes.
Yani kama mtoto mwenye
So ni mtu tu strange.
Hebu jaribu kuongea kwa nguvu.
ni mtoto mwenye hajafikisha, kama ni hajafikisha 10.
Yes.
Yeah, that size.
Hebu shika hii kitu, Nicholas. Yeah? Yes.
Hajafikisha tena.
Jesus.
Hajafikisha 10, ni just si mtoto mchanga sana, pia si mkubwa, just the medium age, and then si light skin, not dark skin, ako tu katikati.
So anakuja kila saa ama usiku tu?
Anakuja kila wakati.
Ah, kila wakati.
Yeah. In any second anaappear.
We.
Yeah.
We. Nicholas, unajua hii kitu ni serious. Hii kitu ni serious. You know, it's been rare we've dealt with such cases. But sasa hii penye imefika, I just feel there is something. There is something. Ebu nataka Mona Lisa, nataka uniambie ukweli wako.
Yeah.
Manake hata kwa Bible imeandikwa say the truth and the truth shall set you free, si ndio? So it's now to tell me the truth. It's your turn to tell me the truth. Haujawahi zaa.
Sijawahi.
Haujawahi kuwa kwa ndoa.
Sijawahi kuwa kwa ndoa.
Wala haujawahi abort.
Sijawahi jaribu hata.
Nicholas, ama anatudanganya ukimwangalia? Should we trust her?
Let's just trust her by now. But everything shall just come out by itself.
Mimi niko na benefits of doubt.
Huh?
Niko na benefits of doubt.
I'm telling the truth.
You are telling the truth.
Yes.
We. Na umekuwa ukitufuatilia?
Yeah, nimekuwa nikiwafuatilia kwa mtandao zenu on how you do your spiritual deliverance in your churches and in your platforms, on how you meet with people and how they get healed up.
Yes. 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 Yeah.
So that's why nilikuja nikawa approach.
Amen, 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 amen. Amen, amen. Unajua mimi kama kuna najua sisi wote ni watenda dhambi. And if at all umewahi fanya kitu mbaya, it's time just to say everything and you shall be set free. That is all. That is all. Manake ikipatikana umetudanganya, hata ni wewe ndio bado utazidi kuumia. Yeah. Ama inaweza kuwa ni baadhi ya familia yao walifanya hizo uchawi zao na wakamgeukia.
Exactly. Nilikuwa nataka kuuliza kitu kama hiyo. Ama inaweza kuwa pia hauishi vizuri na jirani wako, ama tuseme familia. Unaweza tumiwa pia mapepo wakusumbue. Kama unasema hujaiza.
Kwa familia yenyu
Yeah.
mko na wamama wangapi? Ama do you have only your mom and your dad?
No, kwa familia yetu, baba alioa wanawake watano.
5.
So mamangu ni mke wa tatu.
The beginning of the problem. Manake huwezi niambia hawa wanawake wote wanapatana. Yeah. Si ndio? There are problems after problems. But we just pray that the way to be provided, si ndio? Njia itafunguka. Njia itafunguka. You've just reached the safest hands, and surely we are going to deliberate this and the truth is going to be revealed.
Amen.
The truth is going to be revealed, si ndio?
Amen.
Yeah, Nicholas. Nicholas, hey, guys, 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 this is serious. Mmesikia hiyo story? Guys, mmesikia hiyo story? Yeah? This is serious. Cameraman.
We.
Cameraman. Hey, this is serious. Fire in the mighty name of Jesus Christ. Fire, fire in the mighty name of Jesus Christ.
Amen.
So, Mona Lisa, umesema kusema tu ukweli haujawahi zaa.
Sijawahi.
Na what if tukuje kugundua kwamba umezaa?
Si ukweli au mtu.
Unajua sema tu ukweli ndo tutaona venye tutakusaidia.
Yes.
Ni ukweli tu ndio nasema. Ukweli mtupu.
Jesus.
Is it telling the truth?
Fire, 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 follow me. Fire, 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 follow me. As the days of Pentecost, fire, follow me. As the days of Pentecost, fire, follow me. Fire, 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 follow me. Nicholas, I feel a certain spirit roaming around. I feel a certain spirit roaming around. Jesus. Hey.
You kill me.
I need justice.
It's her.
What?
It's her. The kid.
What?
The kid
Jehovah Jireh, you are the Alpha and Omega, the mighty creator, King of kings.
who has been following me. It's her.
The kid? Jesus. Jesus. Umejuaje ni yeye?
Ni yeye.
Jesus.
Ulisema humjui sura. Nye.
Ni yeye.
Huh?
Amekuwa akinitokea. Ni huyu.
Ati?
Ni yeye. Yeye ndiye amekuwa akinisumbua kila pahali.
Jesus. Fire in the mighty name of Jesus Christ. Fire in the Jesus. And she looks young. Mbona anaongelea tu ati you killed me? Anataka justice.
Sijaiua mtoto yeyote.
Did you ever kill her?
I never killed a kid.
And the spirits can't lie.
Are you ready to confess?
I'm saying the truth.
Huh?
Jesus. Jesus. Fire in the mighty...
You kill me. I want justice.
What? Ati you killed me. Mbona anakupoint? Mbona anakupoint? Nicholas.
Sijui, simjui hata kidogo, sijui mtoto.
Ebu, Jesus. Are you a ghost? Are you a ghost? Jesus. Hata wewe enda tu.
No, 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 no.
Wewe songa tu, songa tu peke yako.
Ni
No, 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 no.
Songa tu peke yako.
wewe unamjua, songa karibu, songa tu
Hapana, hapana.
Jesus.
karibu, songa tu karibu hapo. Ni wewe unamjua, kuja.
Jesus, come close.
Tunataka kusaidiwe.
Why do you fear? Why do you fear? Jesus. Nicholas, ama huyu ni ghost? Unajua venye nimefika hapo kuna nguvu ingine amenisukuma nayo. Kuna nguvu, unajua Jesus. Fire in the mighty name of Jesus Christ. Fire in the mighty name of Jesus Christ.
You kill me. I want justice.
No, I never killed you. Go away. I don't know you.
Jesus. Ati go. Jesus. Uko sure?
I'm very sure.
Uko sure?
Simjui hata kidogo, simjui.
You kill me. I want justice.
Leave me alone. I can't even rest. Go away.
So are you sure? Are you sure she's the one mwenye amekuwa akikufuatilia?
She's the one. Ndiyo.
Jesus. Fire in the mighty name of Jesus Christ. Na anaongelea justice na anasema ulimuua.
Pia aliuawa.
Anaongelea justice na anasema ulimuua. Jehovah Lord, you are the Alpha and Omega, the mighty creator, King of kings, Jehovah Lord.
Sema tu ukweli tukusaidie.
You say that no weapon fashioned against us, Jehovah Lord, shall ever prosper in the mighty name of Jesus Christ. Jehovah Lord, may you provide for us the way. May you provide for us the way. May you reveal to us all this in the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ.
Amen.
Fire, fire in the mighty name of Jesus Christ. Jesus, sikia. Jesus. We.
Sema tu ukweli usaidiwe. Umewahi ua mtoto?
Sijai.
Eh?
Sijai ua mtoto yeyote. Sijai ua binadamu yeyote. Sijai jaribu hata kidogo.
Na mbona ni wewe tu anakufuatilia hapa? Eh?
Sijui, sielewi hata kidogo.
We. And she is demanding for justice.
I don't know the kid.
You don't know the kid.
I don't know.
Na ni yeye tu ndo ukusumbua.
The image, that's the image I've been seeing of late.
Huh. We. Hii nataka maombi kabisa. Sasa ama ni hao watu wa kwenu ndio wanakufuatilia?
Sielewi hata kidogo kama ni watu wa kwetu ama ndani ya hiyo familia yetu.
Fire, fire, fire. Fire, follow
Sielewi hata kidogo.
Unasema hujaiua.
me. Fire, fire, fire.
Sijai hata kidogo.
Fire, follow me.
Follow me.
Nick, I feel another spirit roaming around. I feel another spirit roaming around. God works in miracles.
Yes.
God works in miracles. Jehovah Lord, you are the Alpha and Omega, the mighty creator. Mona Lisa, if you are truly saying that you never killed her, you shall be set free. You shall be set free. But if at all, you are covered by that, there are some traces of you in that. Jesus, I want to rebuke it in the mighty name of Jesus Christ. I want to rebuke it in the mighty name of Jesus Christ.
Amen. Amen.
Amen.
Jesus, fire in the mighty name of Jesus Christ. We, Hatija.
Behold,
What?
your problem is what have brought me here.
What? Nasikia hiyo sauti. Na iko wapi? Why are we not seeing you?
You cannot see me. I'm here with a message for you.
What? Jesus.
Stop looking around. You cannot see me.
Jesus.
The woman with you here Had a child once in her life. She killed the child and buried her somewhere else.
What?
Now the child is haunting her.
Jesus.
So ulikuwa unatudanganya.
The child needs justice.
Please, why don't you just expose yourself and give us deep explanation about this?
You can never see me.
Jesus. Fire in the mighty name of Jesus Christ. Fire, fire in the mighty name of Jesus Christ. But she has told us that she never killed the baby.
Consult the woman. She will tell you the truth.
Jesus. So do you mean that the baby is her biological daughter?
That is what I'm saying.
Jesus. Fire in the mighty name of Jesus Christ.
Sasa umesema ukitudanganya. Why are you lying to us? Hmm? So you killed your own child.
No.
Huh?
It was a mistake.
A mistake.
Yeah.
How can you kill your own child? A mistake twice. Tena unamzika pahali pengine.
Ilikuwa vurugano kwa familia.
Huh?
Ndio maana hiyo ilitokea.
Unaua mtoto wako, alafu unaenda tena kumzika kwingine.
Jesus.
Sikutarajia kumuua. Ni babake ndo nilikuwa nataka kumuua.
Alex anasema ati ilikuwa mistake
Yes. Mistake.
ya kuua mtoto wake. Mistake mara mbili.
No. Please. The messenger from God. Please allow us to come closer to you.
Don't worry. I will answer your prayer today. Just come closer. Let me tell you what to do.
Jesus. Nicholas. The one. Jesus. Come. Nicholas, come. Jesus. Yes.
The woman killed her child, and the child needs justice. You must bury the child and talk to the mother. Let her confess in front of her family members.
Jesus.
Only that way will she be free.
Jesus. So you killed her?
I never intended to do that.
Jesus. Nicholas, get hold on this. Get hold on this. Jesus.
Hmm? Ati you never intended to do that.
Yeah.
Unasema pia ni mistake.
Yeah, it was a mistake.
A mistake unafanya mara mbili. Unaua mtoto wako, then tena unamzika mahali kwingine, si hata nyumbani. Hmm?
Nilipanga kuua babake kwa sababu za zile vituko alikuwa anatuonyesha kwa nyumba.
Ulipanga kuua babake pia?
Hapana, sikutarajia kuua mtoto. Niliweka sumu kwa chakula ya babake na mtoto ndiye alikuja
Ulipanga kuua babake?
What?
akakula.
So you poisoned even the kid. Like the intention was to poison the father.
Yes, but the kid came early from school and ate the food.
This is serious. This is serious. Guys, yani, imagine you have a wife inside the house. She plans to poison your food. Later on, mtoto ndiye akakuja akakula na akafa. So why did you lie to us? You never even get married.
Ilikuwa vigumu kwangu kusema haya yote. Hata ili nikuje niwatafute ilikuwa vigumu sana, lakini ilinifikia mpaka. Yeah.
This is serious. And I told you in prior that say the truth and the truth shall set you free. So why did you just decide to lie to us? Yet you came for rescue.
I don't know.
Guys, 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 this is serious. This is serious. Mona Lisa. Mona Lisa.
Sasa nikuulize, mtoto ulizika wapi?
Why did you bury her?
Nilienda nikamzika kwa shosho yangu. Sikutaka wazazi wetu wajue kuwa nilikuwa nimemuua.
So ulienda ukamzika wapi?
Nyuma ya boma ya shosho yangu.
Nyuma ya boma ya shosho.
Ya, ni forest ingine hapo.
Jesus.
Ya family.
Unaweza tupeleka tukikwambia tuende hata sahi?
Ya, naweza wapeleka.
Because we have to start from there. Mtoto anataka justice.
Unasikia anaongelea justice yake.
Ya, I know, anataka azikwe kwa boma. Afai kuwa nje. Yeah.
Na babake anajua penye yako ama ulimwambia alienda wapi?
Alijua mtoto alipotea. Yeah.
Ati alijua mtoto alipotea.
Yeah.
So right as we speak, are you into marriage with that guy?
No. Ilikuwa kazi ngumu nikimwambia naona image ya mtoto. Sasa yeye pia alikuwa